Yes, yo, karibu sana kwenye The Training ya J&R Mtita TV. I go by the name Babu Ali, the best behind the mic. Shout out to my producer Tony kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Yeah, fanya kutufollow leo kwenye Instagram, fanya kutufollow kama J&R Mtita TV, yani JR Mtita TV, lakini pia subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata more exclusive za burudani pamoja na michezo. Sasa leo kwenye The Training ya J&R Mtita TV, big issue, big story kutoka pande za Konde Gang Worldwide. CEO Bwana Harmonize anaendelea kudhihirisha wazi kuhusiana na mahusiano yake kimapenzi kwa sasa, penzi ambalo amelililia kwa muda mrefu lirudi tena baada ya kitambo kidogo kuwa kwenye mahusiano, lakini kukatokea misunderstanding na sasa hivi inaonekana penzi liko moto. Wale wakali ambao wamesoma Cuba au waelewa mambo ya mahusiano ya kimapenzi walishai kusema kwamba hili penzi litakuja litarejea tena, kwa sababu jamaa amepiga sana kelele kwenye social networks, mchizi ameweza kulia sana kwenye media na vitu kama hivyo, na hatimaye sasa hivi wapo wote. Na kama utakumbuka, Harmonize alishammilikisha Kajala kuwa manager wake pande za Konde Gang, lakini pia kumbatiza kuwa kama assistant wa CEO ambaye mwenyewe ni Harmonize. Sasa today big issue imetokea baada ya muda mrefu Harmonize kuweza kulilia nafasi hii. Sasa alitupostia juzi kati kwenye ukurasa wa Instagram ujumbe ambao ukionyesha kwamba kutakuwa na lunch, yani late lunch Harmonize pamoja na Kajala, na itakuwa pande za Serena Hotel Dar es Salaam Juni 25, 2022, na time itakuwa ni pande za usiku hivi kama kipande itakuwa kama kipande cha usiku hivi. Sasa Harmonize aliandika kwenye Instagram akiposti hiyo post na kuandika family only, friends and everyone, please run it up, na akahitaji kampuni ambayo itaandaa hiyo event, we are having late lunch inshallah. Akaweka time pale na media ambayo itafanya coverage ya hiyo issue. Watu tukajua labda inawezekana ikawa kuna kitu special kuhusiana na muziki wake na vitu kama hivyo, lakini mbali na hapo akaja akaposti tena masaa machache today, akaandika pale, of course caption kubwa sana, it is my big day, I'm in the mood, big mood, turn up, thing after the late big lunch with my family, I can't wait, this one will be for everyone, meet me my baby. Akamtagi pale mwanae, tonight pull up, I have been dreaming this moment. Na washikaji kibao wakaja kucomment pale. Of course moja kati ya watu ambao walikuwa wamecomment ni pamoja na Petit Mani wa Kuache, lakini sio issue. Si tuende na story ya leo ambayo imeendelea pale kipande cha Serena Hotel time hii hapa. Sasa big issue ni kuhusiana na penzi lao kudhihirisha kwamba limekuwa la dhati baada ya Harmonize kumvisha pete ya uchumba mrembo huyo ambaye anafahamika kwa jina la Kajala Masanja. Mbali na kumnunulia magari yale ya kifahari mawili, yani kumnunulia Range Rover, sasa amedhihirisha wazi kwamba penzi lake yeye na Kajala ni penzi la dhati na si la kupigia pigia kelele, na ameweza kumvisha pete ya uchumba. So angalia hizo picha vizuri sana uweze kuona the way Harmonize ameweza kuwafumba watu midomo ambao walikuwa hawahitaji penzi hilo litokee, kama baadhi ya watu kama kina Juma Lokole na vitu kama hivyo. So big thing kwake Harmonize, na tunampa hongera kwa hilo. Tunaomba penzi lake lidumu, tushuhudie ndoa na vitu vingine ambavyo vinafuata kwenye hatua, kwa sababu ni hatua nzuri sana ya kimahusiano, ya kimapenzi, au sio? Pointi ya msingi basi fanya kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi ni Babu Ali the Best kwenye Instagram, nifuate kama Babu Ali the Best, na shout out to my producer Tony, mfuate kama @director_TonyMark, itakuwa ni unyama sana.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.